Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, uko poa? Karibu tena. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu mke mwenzie na Queen Darleen. Huyo anafahamika kwa jina la Sabra Mami the Brand, ambaye ni bi mkubwa wa Darleen, ingawa Darleen amekuwa akisema kwamba yeye yuko peke yake, hana bi mkubwa. Taarifa ambazo Darleen alizitoa ni kama vile bi mkubwa wake ameachwa na kusema kwamba hamjui wala hamtambui. Sasa bi mkubwa wake amekuja kujibu maswali ambayo watu walikuwa wanatamani kuyafahamu, na amezungumza vitu vingi sana, lakini vingine ni kama vinachekesha kiukweli. Miongoni mwa vitu hivyo amethibitisha kwamba yeye na mume wake Ishaka Mtoro hawawezi kuachana kabisa badani ya silani. Hata Darleen afanyeje, kuachana kwao itakuwa ni ngumu. Lakini pia ametufahamisha kwamba mwanzoni mume wake alisema kwamba Sabra amepewa siku 4. Yaani Ishaka atakuwa analala siku 4 kwa Sabra, siku 3 kwa Darleen. Lakini anasema kwamba mume alizivunja baada ya yeye kuzidisha ufundi. Yaani mume aliona Sabra ni fundi zaidi ya Darleen, akaona hawezi kuwa anakaa siku 3 kwa Darleen, kwa hiyo akazivunja. Kwa hiyo mume wake siku hizi anajiachia tu kule kwa Sabra kwa sababu anapenda sana yope, anapenda sana yale mambo ya kiutu uzima. Amejibu maswali mengi sana, nikaona si mbaya ukiwa kama mtazamaji wetu inabidi tukufahamishe ujue ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kupitia Insta story ya Sabra alikaribisha maswali, kuambia watu wanaweza wakamuuliza swali lolote lile. Watu wakawa wanamuuliza maswali tofauti tofauti. Kuna shabiki mmoja ambaye alimuuliza kwamba si ulipewa siku 4, siku hizi umepunguziwa? Akasema ushachanganya sasa, zile siku 4 zilikuwa ni dash dash. Sasa ilipokuwa raha za zidi ikabidi afute, maana mume wangu anapenda yope. Kwamba si ulipewa siku 4 za mume kuishi kwako, alafu siku 3 ataishi kwa Darleen, si kwa sababu wiki ina siku 7, kwa hiyo 4 kwa Sabra, 3 kwa Darleen. Swali ambalo watu pia wanajiuliza, kwa nini huyu anapendelewa anapewa siku 4, Darleen anapewa siku 3? Kwa hiyo Sabra akasema umeshachanganya tayari, zile siku 4 zilikuwa ni dash dash. Sasa nahisi anamaanisha labda alizitoa mwanzoni kabla hajamzoea Darleen, lakini utamu ulipozidi na raha zilipozidi akaamua kufuta, kwa sababu mume wake anapenda sana yope, anapenda yale mambo ya Sabra ya kiutu uzima. Kwa hiyo comment ya Sabra imezua gumzo kiukweli katika mitandao. Baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba da, kumbe huyu dada pia na yeye ni Mswahili mzuri tu, ni vile watu alikuwa hajapatiwa muda mzuri wa kuzungumza, lakini ni Mswahili mzuri kabisa. Kitu kingine ambacho Sabra ameweza kukiweka wazi na watu walitamani kukifahamu ni issue ya Darleen kusema kwamba yuko peke yake, hana mke mwenzie. Kuna shabiki alimuuliza, kwa nini mke mwenzio anasema yeye yuko peke yake na hana mke mwenza, ni kweli umeachika? Akasema kwamba wakati anaolewa mimi nilikuwa nimeenda kumsalimia bibi, so hakunikuta, naona akawa kasahau kama tupo wote. Kwa hiyo Sabra anathibitisha kwamba kile ambacho Darleen alimwambia mtangazaji kwamba mimi sina mke mwenzangu na huyo mwingine ambaye nyewe mnamjua hayupo, Sabra amesema hapana, nahisi anajisahau tu na kujihisi kafika, lakini mwisho wa siku kipindi anaolewa hakunikuta nyumbani, mimi nilikuwa nimeenda kumsalimia bibi. Kwa hiyo akahisi yuko peke yake, akajisahau kwamba ile nyumba ambayo ameenda kuolewa kuna bi mkubwa tayari, kuna mwanamke mwingine ambaye ameshatangulia kuwa mke wa mume wake. Kwa hiyo anachomaanisha kwamba yeye yupo na ataendelea kuwepo. Lakini kitu kingine ambacho Sabra pia aliweza kujibu ni swali ambalo pia aliulizwa ni kwamba umeachana na Ishaka? Kwa sababu Darleen alipoulizwa alisema yeye yuko peke yake, au labda umeachwa. Akajibu kwamba simuachi, yani hatuachani leo wala kesho, bado tupo tupo sana, maana chakale ni dhahabu. Kwamba umeachana na Ishaka? Hapana, simuachi, yani hatuachani leo wala kesho, maana chakale ni dhahabu, kwamba yeye ni bora kuliko yule aliyekuja. Na siku zote wanasema kwamba chakale ni dhahabu kwa sababu Sabra atakuwa na vitu vyake vya kiutu uzima vya muda mrefu ambavyo vilimfanya Ishaka akaendelea kuwa bora mpaka pale ambapo Darleen akaja kumkuta akiwa handsome, anapendeza, ana shine vizuri, kwa sababu kama mwanamke angekuwa hamhudumii mume vizuri hata Darleen asingempenda. Kwa hiyo ndicho anachomaanisha kwamba hawezi kuachana na Ishaka leo wala kesho, kwa sababu anachoamini yeye chakale ni dhahabu. Lakini kitu kingine ambacho kilishangaza wengi, hili ni swali ambalo limekuwa likisemekana sana katika mitandao kwamba Sabra na mtoto, Sabra na mtoto, Sabra na mtoto. Akiulizwa, kuna siku moja alifanywa interview akasema no comment, no comment. Lakini Darleen alipofanywa interview juzi kati akasema msiweze kumuita Sabra mgumba, anachotambua Darleen, Sabra na mtoto. Kwa hiyo huyu shabiki alienda kumuuliza hivi, Eti ni kweli una mtoto kabla ya Ishaka? Kama ndiyo nimefurahi, Mungu akujalie mwingine. Sabra akajibu kwamba ninaye mkubwa sana, form 4 amemaliza tena. Kwa hiyo kumbe Sabra ni kweli ana mtoto tena ni mkubwa sana, amemaliza form 4 mwaka huu. Kwa hiyo zile story ambazo zilikuwa zikiendelea kutrend katika mitandao kwamba oh, Ishaka ameoa kwa sababu mke wake hana kizazi, mke wake ni mgumba, mke wake hajabahatika kupata mtoto, sijui nini, stories zikawa nyingi sana. Kumbe huyu mwanamke kabla ya kuolewa na mume wa Darleen alikuwa na mtoto mwingine kama ilivyo kwa mume wao, kwa sababu Ishaka alitufahamisha kwamba kabla hata hajamuoa Sabra alibahatika kupata mtoto wa kiume, na akasema mama wa mtoto yule si mtu wa mitandao, ndio maana Ishaka hawezi kumposti posti ovyo kama ambavyo Darleen amekuwa hamposti mtoto wake. Basi kumbe hata Sabra pia na yeye ana mtoto wake, na yeye amekuwa hamposti posti mtoto wake ovyo. Kwa hiyo kumbe hawa wote watatu ni kwamba ni swala la muda tu. Sabra ana mtoto ambaye alizaa before kuingia katika ndoa, Ishaka na mtoto ambaye alizaa before kuingia katika ndoa, Darleen ana mtoto ambaye alizaa before kuingia katika ndoa. Kwa hiyo wote wana watoto, ni vile tu wakati wa Mungu bado haujafika kati ya Sabra na Ishaka kupata mtoto mwingine, lakini kila mmoja wao ana mtoto wa nje. Kwa hiyo sasa yale maswali sijui kumuonea huruma, jamani pole utapata mtoto, Darleen anakunyanyasa, au sijui wewe ni mgumba, sijui nini, kumbe ana mtoto. Watu tulikuwa tu hatujui. Kwa hiyo kumbe Darleen ameamua kumuibulia siri yake ambayo alikuwa ameificha. Kitu kingine ambacho Sabra aliweza kukiweka hadharani na watu walitamani kukijua ni yale madongo ambayo Darleen amekuwa akimpiga katika mitandao. Kuna mtu alimuuliza kwamba unaumia kiasi gani kutukanwa na mke mwenzio kuwa umeenda kudanga kwa sababu ya kupata iPhone? Akajibu kwamba haikuwa inanihusu mimi, na kama sijakuruhusu kuniumiza huwezi kuniumiza nikaumia mpaka nitake mwenyewe. Kwa hiyo katika ile interview ambayo Darleen alifanya alisema kwamba mke mwenzie ameenda kudanga, ana picha zake, sijui yuko na mchepuko, na video zake chafu, na akiziposti dunia itasimama. Kwa hiyo alienda kudanga ili apate iPhone. Sabra anasema ile kitu ilikuwa haimuhusu, na anasema ili yeye kuumia moyo wake mpaka akuruhusu kumuumiza. Kwa hiyo hata Darleen afanye vitimbwi kiasi gani, kama hajaruhusu kuumia hataumia. Kwa hiyo hili ni dongo moja kwa moja kwenda kwa Darleen kwamba sijakuruhusu kuniumiza, usitarajie kama nitaumia. Lakini pia kuna swali lingine ambalo aliulizwa kwamba kwa sababu katika interview yake ya kwanza ambayo alifanya alisema hatakuja kuongea na Darleen kabisa, na Darleen alipoulizwa mke mwenzio amesema hatakuja kuongea na wewe, Darleen alikiri kwamba mimi sina mke mwenzangu na simjui. Kwa hiyo kuna shabiki alirejea kumuuliza kwamba ni kweli ulisema kuwa hutokuja kuongea na mke mwenzio mpaka siku ya kiyama? Sabra akajibu kwamba kuongea na mtu ni maamuzi ya mtu mwenyewe. Moja ya vitu Mwenyezi Mungu hapendi ni ahadi, so siwezi kuahidi kitu ambacho najua nitakisahau kwenye kutimiza kwake. Dini yangu mimi nayoiamini haipendi unafiki, sitaki kuwa miongoni mwa wanafiki. Kwa hiyo kumbe aliteleza kusema kwamba hatakuja kuongea na Darleen mpaka kiama. Anachoamini kwamba usiweke ahadi katika jambo ambalo huwezi kulitimiza, labda ipo siku atakuja kuongea naye. Kwa hiyo amesema hawezi kulizungumzia hilo kwa sasa hivi. Lakini kitu kingine ambacho aliulizwa ni kwamba are you still together with your husband? Akasema yani nasemaje, nikiachwa mtapata taarifa, ila mpaka sasa afe ni mzike au nife anizike, pambe tu. Akawa amejibu vile. Kwa hiyo dhahiri anathibitisha kwamba yeye na mume wake bado wako pamoja, wanapendana na wako vizuri tu. Kwa yale maneno ya Darleen kwamba oh, mimi niko peke yangu, sijui mimi simjui Sabra, sijui nini, anaona ni kama vile yapo yapo tu. Kwa hiyo hayamsumbui wala hayamshtui. Da. Sema hii ndoa ina mambo. Aisee, kuna vitu ambavyo unaweza ukavichekea lakini si ukeweza. Aisee, ukeweza unaonekana ni mgumu. Angalia watu hawa namna ambavyo wanayumbishana. Sabra aliulizwa kwamba ni kweli wewe ni mjamzito? Akasema hapana, mimi sina mimba. Mume wake akiulizwa anasema mke wangu ana mimba, tena amepewa bed rest apumzike kwa sababu amekuwa mara nyingi anapata ujauzito unatoka kutokana na matatizo alionayo katika mfumo wake wa uzazi. Kwa sasa hivi madaktari wameshauri apumzike. Ndio maana hata katika duka lake amekuwa haonekani sana, na ndio maana hata katika Instagram page yake ameweza kupumzika kuposti. Akaja akasema mimi sijapumzika kuposti, mume wangu amehaki akaunti yangu, yeye pamoja na mke wake huko Darleen wamehaki akaunti yangu, wanaitumia wao, wanajua. Kwa Sabra akaamua kufungua akaunti nyingine. Lakini mume wake akiulizwa anasema sijahaki, akaunti yake anayo mwenyewe, mke wangu ni mjamzito. Sabra anakataa kuwa mjamzito. Kwa hiyo ni watu fulani ambao pia nahisi kama kuna kitu wanakitengeneza, sijui ndio hivyo na wenyewe wanatumia kiki ili biashara zao ziweze kwenda vizuri. Mimi na tufahamu, lakini mambo ni mengi na ni mazito kweli kweli. Lakini katika kile ambacho Sabra amechekesha watu ni kauli yake ya kusema kwamba mume wake anapenda sana Yope, asingeweza kuvumilia kule kwa Darleen kuna nini, akaacha mtoto mzuri huku anampa vitu vizito Vizito, kwamba unachanganya sasa. Zile siku 4 zilikuwa ni dash dash. Sasa ilipokuwa raha inazidi, ikabidi abadili maamuzi, akarudi huku kwenye mambo mazito. Mambo ni mazito kweli kweli. Haya bwana, tutaendelea kukujuza katika kile ambacho kitaendelea kutokea, kwa sababu ni watu ambao kwa sasa hivi wameamua kuishika trending, na sisi hatutosita kukujuza katika kile ambacho watakuwa wanakizungumza au watakachotufahamisha na kutuletea katika mitandao. Tutakuwa wa kwanza kukufahamisha. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.